Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba neno linasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo ni lengo na makusudi ya vipindi vya Neema na Kweli kuwezesha, kuijenga, kuimarisha imani yako wewe, ili mwenendo wako wa kila siku uwe ni mwenendo wa kumpendeza Mungu. Kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Fanya maamuzi basi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni nani? Mwanafunzi wa Kristo ni mtu ambaye anakubaliana na mafundisho ya Kristo na kusaidia kuyasambaza. Na kwa maana hiyo basi, kila mara unaposikiliza mafundisho haya na kuwahamasisha wengine na kwenda kuwafundisha kile ambacho umejifunza, basi unakuwa umetimiza kwa vitendo kile ambacho Bwana Yesu Kristo alituagiza. Alisema, nendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe na mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Hivyo asante sana kwa wewe kufuatilia, kujifunza, kuhamasisha wengine waweze kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli. Napenda kutoa shukrani pia kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na wale wote ambao wanashirikiana nami katika kuhakikisha kwamba vipindi vya Neema na Kweli vinakuwa viko hewani. Kazi yenu ni njema sana, tunasema asante. Napenda kushukuru pia kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakijitoa kwa fedha zao kusapoti vipindi vya Neema na Kweli, kwa maneno mengine injili kwa njia ya redio. Imeonyesha jinsi ambavyo ninyi sio wa binafsi, imeonyesha jinsi ambavyo mnatumia uwezo wenu na utajiri wenu katika kuhakikisha kwamba injili inawafikia watu wengine. Hongereni sana. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe kwenu pamoja na wale wote wanaofanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema mwenye haki ataishi kwa imani. Hii ni wiki yetu ya pili, lakini nikumbushe tu mafundisho yetu pia unaweza ukayapata katika YouTube channel kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Lakini pia unaweza ukapakua Google Podcast ama Apple Podcast ama Spotify, na ukishaipakua ukaingiza kwenye simu yako, andika Mwalimu Huruma Gadi, utapata podcast zetu na utaweza kujifunza na kusikiliza kile ambacho tunakifundisha kwa njia ya sauti. Lakini pia kama unaona hiyo ni ruti ndefu sana, pia unaweza kutupata katika, ukajiunga na group linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo, liko katika WhatsApp na liko katika Telegram. Namba ni 0764 500 242, 0764 500 242. Tuma ujumbe mfupi, sema niunge, alafu utaungwa. Basi tunaendelea na somo letu moja kwa moja, tuende kwenye Warumi 1:16 hadi 17, na nitasoma kutokea kwenye ile Biblia ya tafsiri ya neno. Anasema namna hii: mimi siionee haya injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwanza kwa Myahudi na kwa Myunani pia. Kwa maana katika injili haki itokayo kwa Mungu inadhihirishwa, haki ile iliyo kwa njia ya imani hadi imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Sasa hii ni wiki yetu ya pili. Kwenye wiki ya tatu tutaanza kuzungumza namna ya kuishi kwa imani. Lakini hatuwezi kuzungumza namna ya kuishi kwa imani kama hujajua mwenye haki ni nani na haki inapatikanaje. Ndio maana wiki hii tunajikita katika swala la haki. Wiki ya kwanza tuliangalia imani inatakiwa ijikite wapi. Tukaona imani yako na imani yangu mimi inatakiwa ijikite kwa Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba. Wiki hii tunaangalia kwamba haki inayotambulika ni haki inayopatikana kwa imani. Inaitwa haki ya Mungu. Haki ya kibinadamu inatokana na juhudi binafsi, sheria, na Mungu haitambui. Sasa mstari wa 17 anasema, kwa maana katika injili haki itokayo kwa Mungu imedhihirishwa ama inadhihirishwa. Kwa hiyo anasema, ngoja turudi kwenye ile tafsiri yetu ya kawaida. Tafsiri yetu ya kawaida Warumi 1:16 anasema hivi, 17 sorry. Anasema kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake, ndani ya injili, toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Rafiki, iko hivi, injili ya kweli, kumbuka, inajikita kumhusu Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba. Na ni katika msalaba ndiyo haki ya Mungu ilidhihirika, ndipo haki ya Mungu ilifunuliwa. Tuliona katika kipindi kilichopita katika Warumi 3 mstari ule ukianza mstari wa 21 mpaka mstari wa 26.
Haki ya Mungu ilifunuliwa, ilidhihirishwa pale msalabani, na Mungu akajidhihirisha kuwa yeye ni mwenye haki, na kwamba kila atakayemwamini Yesu Kristo basi Mungu anamhesabia haki. Tunakwenda sawa sawa? Kwa hiyo injili ya kweli itakuwa inatafuta kudhihirisha, inatafuta kufunua, inatafuta kuelewesha watu wampokee haki ya Mungu kama zawadi. Ukiona mahubiri yanamfanya mtu aanze kujikagua yeye, hiyo sio injili, hiyo inaitwa mataputapu. Injili ya kweli inafanya imani ya mtu ielekee kwa Yesu Kristo, imani ya mtu ielekee kwenye kazi kamilifu ya Yesu Kristo ya pale msalabani. Ukiona mtu anahubiri alafu akasababisha watu wakaanza kujikagua matendo yao kwamba si okay. Habari njema ni vipi? Habari njema ni kwamba ndugu, wewe unakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba. Hiyo ndio habari njema. Ukiona injili, mtu anakuambia nakuhubiria injili alafu anakuambia kwamba acha dhambi, acha kuvuta sigara, acha kunywa pombe, acha katika ndio Mungu atakukubali. Hiyo sio injili, hiyo ni mataputapu, hiyo ni kangara, unauziwa kangara, hiyo ni sonyo, hilo ni goso. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu anakudanganya kwamba matendo yako mema yanaweza kukupa uhusiano na Mungu. Ingekuwa matendo mema ya mwanadamu yanaweza kumpa uhusiano na Mungu, Yesu Kristo asingekuja kufa msalabani. Ndicho ambacho Wagalatia 2:21 anasema. Angalia tena Wagalatia 2:21. Wagalatia 2:21, angalia neno linavyosema. Neno linasema hivi: siibatili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, yani matendo, juhudi binafsi, basi Kristo alikufa bure. Rafiki, ngoja nikwambie kitu. Kama ingekuwa matendo yetu, mwenendo wetu unaweza kutupa uhusiano na Mungu, Yesu Kristo asingekuwa na sababu ya kuja kufa. Haki hatuipati kwa sababu ya mwenendo wetu, hatuipati kwa sababu ya tabia yetu. In fact, ngoja nikwambie kitu kimoja. Haki tunaipata kwa sababu Yesu Kristo amefufuka. Kwa hiyo unapotia imani katika Yesu Kristo, kufa kwake na kufufuka kwake, ndo tunapata haki. Na watu wengi hawaijui. Ngoja nikakuonyeshe. Twende Warumi 10. No, tuanze Warumi ngapi? Twende Warumi mlango wa 4 kwanza. Warumi mlango wa 4. Tunasoma habari za Abrahamu. Sasa natafuta pa kuanzia. Warumi mlango wa 4, ili tuweze kuelewa kinazungumzwa nini. Nitaanza mstari wa 16, lakini tutakwenda mpaka mstari wa 25. Warumi 4:16 hadi 25. Anasema kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia. Okay, tufanye hivi, tuanze mstari wa 13. Warumi 4:13 mpaka 25. Nitasoma haraka haraka ili uweze kuelewa nini kinazungumzwa. Anasema kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Abrahamu na mzao wake, si kwa sheria bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Kwa Abrahamu na mzao wake ambao tunafahamu Galatia 3:16 anasema ni Kristo, alipewa hiyo ahadi ya Abrahamu kwa sababu ya haki inayopatikana kwa imani, sio kwa sababu ya Torati, sheria, amri 10. 14 anasema maana ikiwa wale wa sheria ndio warithi, imani imekuwa bure na ahadi imebatilika. 15 kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipo kuwapo sheria hapana kosa. 16 kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Abrahamu aliye baba yetu sisi sote. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba amekwisha kuwako, kana kwamba amekuwako. 18 naye aliamini, yani Abrahamu, kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyoandikwa, ndivyo utavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani, yani Abrahamu, hakufikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kifo ya tumbo, hali ya kufa ya tumbo lake Sara. 20 Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu. 21 Huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Sasa sikia kuanzia 22. Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni Haki. Abrahamu alipotia imani kwa Mungu ikahesabiwa kwake kuwa ni haki. 23. Walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu, yani Abrahamu, kwamba ilihesabiwa haki. 24. Bali na kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa vivyo hivyo, sisi tunaomwamini yeye, nani? Mungu aliyemfufua Yesu Bwana wetu kutoka katika wafu. 25. Ambaye Yesu alitolewa kwa ajili ya makosa yetu, ama kwa ajili ya dhambi zetu, na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Kwa hiyo anasema kifo cha Yesu Kristo msalabani kiliondoa dhambi. Kufufuka kwa Yesu kutoka katika kaburi kulisababisha sisi tuhesabiwe haki. Kwa hiyo rafiki, mimi na wewe tunapata haki kwa sababu ya kufufuka kwa Yesu, sio nje ya hapo. Msingi wa imani yetu ni kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, na haki tunaipata kwa sababu Yesu amefufuka. Okay, tupige hatua. Twende kwenye, tulikuwa tuko kwenye Warumi 10:10, Warumi 10 mstari wa 6 tunatulishia wakati ule kipindi cha nani cha juzi. Twende kwenye Warumi 10 tena mstari wa 6. Angalia Warumi 10:6, ama nianze mstari wa 5. Warumi 10 tunaanza mstari wa 5, tutaenda mpaka mstari ule wa 10. Warumi 10:5 hadi 10. Anasema, kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria, ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Anasema, bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yaani kumleta Kristo chini? Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni, yaani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu? 8. Lakini yanenaje? Haki ipatikanayo kwa imani inanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubirilo. 9. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Sasa sikia mstari wa 10. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo tunaamini nini na tunakiri nini? Angalia mstari wa 9. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua kutoka katika wafu, utaokoka. Kwa hiyo haki ninaipata ninapoamini kuwa Mungu amemfufua Yesu kutoka katika wafu. Na uokovu ninaupata ninapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ndio maana kwa wale ambao mmekuwa mnanisikiliza kila siku, ninapoongoza watu sala ya toba, kwa maana ya kuokoka, kumpokea Yesu Kristo, utasikia nawaambia kwamba wanaamini Yesu alikufa msalabani aondoe dhambi zao, na wanaamini kuwa Mungu alimfufua kutoka katika wafu ili wawe wenye haki, na kwamba sasa wanakiri ya kuwa Yesu ni Bwana ili wapate wokovu. Kwa hiyo haki haipatikani kwa matendo yako. Nimekuonyesha mistari miwili walau. Haki inapatikana kwa imani iliyo katika kufufuka kwa Yesu Kristo. Huo ndio msingi wa Ukristo. Nje ya hapo ni matatizo. Twende nikakupeleke sehemu nyingine tena. Twende Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 na mstari wa 12. Wakorinto wa kwanza 15:12. Sikia Paulo anavyosema. Basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka kutoka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure. Kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tu tumemtumainia Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Kama nini? Kama Kristo hakufufuka. 27, lakini sasa Kristo amefufuka.
Kwa hiyo anasema kama Kristo hakufufuka, imani ya Mkristo ni bure. Kwa hiyo uhusiano na Mungu nimeupata, uhusiano usiokuwa na dosari wala kasoro na Mungu naupata kwa sababu Yesu amefufuka. Kifo cha Yesu kiliondoa dhambi. Kufufuka kwa Yesu kukafanya mimi nipate uhusiano na Mungu usiokuwa na kasoro wala dosari ya aina yoyote. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Kwa hiyo haki, uhusiano usiokuwa na kasoro wala dosari hautegemeani na tabia yako, hautegemeani na mwenendo wako, unategemeana na imani yako iliyo kwa Yesu Kristo na kile ambacho Yesu amekifanya kupitia kufa na kufufuka kwake. Nje ya hapo imani yako ni sifuri. Nje ya imani yako kwa Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba, hicho unachokifanya ni upagani, sio Ukristo. Kama unategemea mwenendo wako na tabia yako ni upagani, kwa sababu hata taifa la Israeli uhusiano wao na Mungu ulikuwa unategemeana na sadaka ya upatanisho iliyokuwa inatolewa na kuhani mkuu mara moja tu kwa mwaka. Na hiyo sadaka wala ilikuwa haiwezi kuondoa dhambi, ilikuwa inafunika dhambi. Lakini sadaka, damu ya Yesu Kristo imetupatia ukombozi wa milele. Soma Waebrania 9:11-12. Kwa hiyo rafiki, sasa sijui unaamini nini. Kwa hiyo wewe unanisikiliza, nenda kawaambie wenzio, kawaambie ndugu, msingi wetu sisi wa Kristo, msingi wa uhusiano wetu na Mungu ni imani yetu kwa Yesu Kristo. Imani yetu katika kile ambacho Yesu Kristo amekifanya kupitia kufa na kufufuka kwake. Waambie kabisa, bila Yesu kufa msalabani dhambi haiwezi kuondoka. Bila Yesu kufufuka sisi hatuwezi kukawa na uhusiano usiokuwa na dosari mbele za Mungu. Na kwa maana hiyo waambie kwamba nje ya Yesu Kristo chochote mnachokifanya ni matambara mabovu, ni kitu kilichotiwa unajisi, Isaya 64 mstari wa 6. Na in fact kufuatana na Paulo wa Filipi 3:8-9, hicho unachokifanya ni mavi, ni kinyesi. Na kinyesi huwezi ukakipeleka mbele ya Mungu kikakubalika. Kwa hiyo msingi wetu ni kile ambacho Mungu amekifanya kupitia kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Huo ndio msingi wetu. Ukishaacha Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya, unatembea kwenye haki ya kibinadamu. Na hiyo haki ya kibinadamu Mungu haitambui. Mwisho wa siku itakufanya uishie jehanamu. Sijui kama unanielewa rafiki ninachokizungumza. Sasa unasema, mwalimu, vipi tukikosea? Ukikosea unamwambia Mungu samahani hapo hapo. Lakini kukosea kwako hakubadilishi uhusiano wako na Mungu. Maanake msingi wa uhusiano wako na Mungu ni sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya, sio kwa sababu ya kile ambacho wewe unakifanya leo hii. Matendo yako wewe hayawezi kumpendeza Mungu. Kinachompendeza Mungu ni imani. In fact, wewe kama wewe huwezi ukaitii sheria ya Mungu hata ungetaka vipi. Kasome Warumi 8 ndivyo anavyosema. Inasema mtu anayetegemea matendo ya sheria, matendo ya mwili, inaitwa matendo ya sheria, matendo ya mwili, anasema hawezi kumpendeza Mungu hata siku moja. Huyu mtu siku zote anakuwa adui na Mungu. Tutaangalia labda wiki ijayo ama sijui kesho. Sasa kwa hiyo kama umejaribu uhusiano na Mungu na inakusumbua, kwa nini usitie imani yako kwa Yesu Kristo? Twende Matendo ya Mitume 13. Matendo ya Mitume 13. Tuna habari ya Paulo hapa, anapiga injili. Story ni ndefu sana, lakini nianze 38 hadi 39. Matendo ya Mitume 38 hadi 39. Sasa nitasoma kwenye tafsiri hii ya kawaida, alafu nitaruka nitaenda kwenye tafsiri ya neno. Tafsiri ya kawaida inasema hivi: basi na ijulikane kwenu ndugu zangu ya kuwa kwa huyo, yani Yesu, mnahubiriwa msamaha wa dhambi, na kwa yeye kila amwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Sasa sikia Biblia ya tafsiri ya neno anavyosema. Anasema, kwa hiyo ndugu zangu, nataka ninyi mjue kwamba kwa kupitia huyu Yesu msamaha wa dhambi unatangazwa kwenu. Kwa kupitia yeye, yani Yesu, Kila mtu amwaminie anahesabiwa haki kwa kila kitu ambacho asingeweza kuhesabiwa haki kwa sheria ya Musa. Kwa hiyo Biblia inasema wazi, kuna mambo ambayo sheria ya Musa haiwezi kukupatia haki. Kwa mfano, sheria ya Musa, amri 10, haiwezi kukupa haki ya wewe kupata uzima, haiwezi. Kasome Wagalatia 3 uanze 20, 21, 22, 23. Sikiliza, amri 10 haiwezi kukupa haki ya wewe kupata uzima. Amri 10 haziwezi kukupa wokovu. Torati ya Musa haiwezi kukupa wokovu. Torati ya Musa haiwezi kukupa haki ya wewe kuwa mwana. Torati ya Musa haiwezi kukupa mbingu. Sijui kama unanielewa rafiki ninachokizungumza. Kwa hiyo anasema hapa torati ya Musa haiwezi kukupa haki ya wewe kupata Roho Mtakatifu. Niambie wewe, ulijazwa Roho Mtakatifu, ulishika amri ya ngapi ili ujazwe Roho Mtakatifu? Kwa hiyo anasema kama umejaribu kwa Musa ikawa ngumu, kila siku ukaishia kuomba rehema na utakaso kwa kutumia Zaburi ya 51 na unaanguka kila siku, acha hiyo, rudisha imani yako kwa Yesu. Angalia, kwa hiyo ndugu zangu, nataka ninyi mjue kwamba kwa kupitia huyu Yesu msamaha wa dhambi unatangazwa kwenu. Kwa kupitia yeye kila mtu amwaminie anahesabiwa haki kwa kila kitu ambacho asingeweza kuhesabiwa haki kwa sheria ya Musa. Kwa pia kama umejaribu sheria ukawa unakwama, unashindwa kupata haki, bado umechukua Zaburi ya 51 ukaenda ukajifungia porini, ukaomba rehema, hali ikazidi kuwa tete. Na unafahamu, na mimi nishajaribu Zaburi ya 51 rafiki, haifanyi kazi. Ukifunga ukaenda ukakaa unaanza kuomba hayo marehema yako na utakaso, kadi unavyoomba ndo unavyozidi kuona Mungu yuko mbali na wewe. Kadi unavyoomba ndo unavyozidi kukandamizwa, ndivyo uchungu unavyozidi, ndivyo huzuni inavyozidi, ndivyo sintofahamu inavyozidi, na ndivyo ambavyo mapepo yanazidi kukushambulia. Na ndio maana ukitoka kwenye maombi yako ya rehema na utakaso, mambo huwa yanakuwa mabaya kuliko kabla hujaenda. Alafu ukienda kwa mchungaji wako anakudanganya, anakuambia kwamba inafanya kazi, kwa hiyo ongeza nyingine, acha, utakufa. Anasema kama umekuwa ukifanya hayo maombi alafu bado hali yako inazidi kuwa mbaya, kwa nini usigeuke na kutia imani yako kwa Yesu Kristo? Kile ambacho ulishindwa kupata haki kupitia sheria ya Musa, kupitia amri 10, anasema una uwezo wa kupata haki sasa hivi kupitia imani yako kwa Yesu Kristo. Na anasema kupitia Yesu Kristo msamaha wa dhambi unatangazwa. Kwa hiyo habari njema ni kwenda kuwatangazia watu kwamba Mungu amewasamehe dhambi zao zote kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo alikifanya msalabani, na kwamba sasa hivi Mungu hana bifu nao. Mungu anawaita wapatane naye. Njooni, njooni kwa Mungu kupitia Yesu Kristo. Na kwa yale mambo ambayo ulijaribu kwa juhudi zako mwenyewe ukashindwa, basi Biblia inasema njoo tie imani yako kwa Yesu Kristo. Kama ulijaribu sheria, amri 10, torati ya Musa, kila siku kwa unajiona ni mchafu na dhaifu, haufai, tia imani yako kwa Yesu Kristo. Lakini shida unajua nini rafiki? Ni kwamba watu wana kiburi, na hakuna watu wenye kiburi cha uzima kama watu waliokoka, especially wa makanisa ya kiroho. Wanategemea juhudi zao wenyewe, hawataki kumtegemea Yesu. Yesu cha mtoto, wao matawi. Itakupeleka jehanamu rafiki. We dada, na lipstick zako na usmati wako utakwenda jehanamu. Tia imani yako kwa Yesu. Wewe baba unanisikiliza, unadai kuhubiria wengine torati, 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 unaenda jehanamu. Geuka, tia imani yako kwa Yesu Kristo. Na leo nakupa fursa, kama uko tayari kugeuka, kuacha hicho kiburi cha uzima ambacho kilimfanya Adamu na Eva wakaasi, na kiburi cha uzima kinakupeleka jehanamu. Kama uko tayari kugeuka, fanya maombi yafuatayo pamoja nami. Sema: Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu ili uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji na mwezeshaji, pamoja na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafika, umefanya maombi mafupi. Ninakukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kufurahi na wewe, tuweze kurukaruka na wewe.
Usikae na huo ushuhuda, ni mkubwa brother, tujue. Na ukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama mpaka siku ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.